Kikosi cha Simba sio kikosi cha kusema labda kipewe muda tena ili kiweze kujijenga vizuri, kwa sababu ni kikosi ambacho kimeshajijenga muda mrefu sana na sajili ambazo zilifanyika katika dirisha lilo lililopita kule nyuma. Yes, ni kikosi ambacho tayari kimeshazoeana, kama ni chemistry tayari wanayo ya kutosha. Lakini kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans unaweza ukasema kwamba labda kikosi kinaweza kupewa muda, labda pengine hakina muunganiko kwa sababu wachezaji wengi wamesajiliwa katika hili dirisha la sasa hivi. Yeah, ni ukweli ambao nimeweza kama mchungu kwa Simba Sports Club. Wanasema kwamba mchezaji mzuri hapewi muda, anapewa mpira, na timu nzuri haipewi muda wa kuonesha ubora wake. Ubora wa timu huonekana pale inapokanyaga tu pichi ya uwanja, na huwezi kuomba muda kila siku wakati matokeo ndiyo kipimo cha mwisho cha ubora. Yes, lakini Simba ikifungwa tusikimbilie kutafuta mchawi kwa kumtaja Mohamed Dewji, Murtaza Mangungu, Try Again au Zubeda Zakur. Tatizo la Simba ni kubwa kuliko jina moja, yani sio Mo peke yake wala sio Murtaza peke yake. Na kama tunataka kweli kuijenga Simba mpya, ni lazima tuwe na ujasiri wa kuangalia hata pande yetu ya uzio, tusiiangalie tu pande moja. Na ukiwaambia baadhi ya mashabiki wa Simba kwamba na nyinyi pia mnachangia kwa namna moja ama fulani kwa Simba iwe hapa ilipo, unaweza ukatukana. Unajua, ukiwaambia mashabiki wawe na kauli moja juu ya mabadiliko wanayotaka kuyaona ndani ya klabu, wengine wataona kama unataka kuwagawanya, lakini ukweli ni mchungu na ni huu hapa. Kwenye timu kuna utimu, na wakati mwingine hata mashabiki wamejenga utimu ndani ya ushabiki wao. Leo unaweza kukuta Simba ni moja, lakini mbele yake kuna kauli mbili, tatu au zaidi, na kila upande una mtu wake, na kila kundi lina msimamo wake, na kila mmoja anaona upande wake ndio kwenye akili zaidi kuliko kwa wengine. Mwisho wa siku Simba inabaki kuwa mshindi wa maneno, lakini si mshindi uwanjani. Wanasema kwamba mti wenye matawi mengi usiposimamiwa vizuri, upepo unaweza pia ukayavunja matawi yote. Na hii ina maana kwamba Simba ni kubwa sana, Simba ina mashabiki wengi tofauti tofauti, na Simba ina watu wa kila aina na uongozi na viongozi wapo wengi zaidi. Wasipoangalia hao viongozi watapuputika, mashabiki watapuputika, na kila kitu pia kinaweza kuharibika, hata biashara pia zinaweza zisiende, kwa maana ya kwamba wadhamini, wawekezaji na wengine wengi. Hata kwa sasa hivi mauzo ya jezi pia yatakuwa yameshaathirika kwa namna moja ama nyingine. Simba inahitaji kwanza mashabiki wake waungane, wavue utimu wao binafsi, waache mapambano ya makundi na wajenge jambo moja tu kubwa, na iwe ni Simba moja tu pekee. Baada ya hapo ndipo nguvu hiyo iingizwe kwenye kuwa nguvu ya kuipambania klabu. Sasa hapo, yani Simba waweze kujiunga kwanza wenyewe kwa wenyewe. Hapa namaanisha mashabiki wenyewe wakiwa wanajua kwamba shida ipo kwenye uongozi, na wakigawanyika itakuwa vigumu zaidi kuweza kuingia upande wa viongozi. Sasa hao mashabiki waliokuwa wamegawanyika waungane kwanza wenyewe, wakishakaa sawa ndio hapo waamue kuchukua jukumu la kwenda direct kwenda kuwataki viongozi kwa haya ambayo yanaendelea. Sasa mashabiki wasipofanya hivyo itachukua muda mrefu sana kuweza kupata mabadiliko, kwa sababu shabiki akiwa na kauli moja, akijua anachokitaka na akasimamia anachokiamini, sauti yake huwa na uzito kuliko kelele za makundi yanayovutana kila mmoja upande wake. Ukishajua unataka nini, mkiungana, tunataka kitu fulani, sauti ikawa ni moja, hiyo sauti inakuwa ina nguvu sana, tofauti na wengine anataka hichi na mwingine anataka hichi. Mwisho wa siku viongozi watapata sababu ya kutowatendea kile ambacho mlikuwa mnakitaka, kwa sababu watabezi upande mmoja au watasingizia hawaelewi tuwatekelezee kitu gani ambacho nyie mnakihitaji. Yes, badala ya kumlaumu Doumbia pekee, dilini na mfumo unaoleta wachezaji wa kiwango cha Doumbia. Unajua kama kweli wachezaji walikuwa wanatumika kama pazia la kuficha madulu ya uongozi, basi wengi wao tayari wameshaondoka au wamefukuzwa tayari. Si unajua? Lakini pia sasa jiulizeni, kama pazia limeshaondolewa, ni nini ambacho kimebaki nyuma yake? Kitu gani ambacho kimebaki kama pazia tayari limeshaondolewa? Jibu la swali hilo ndilo ambalo litatusaidia kuelewa Simba kuna nini zaidi huko ndani. Kama utajiuliza kwamba pazia Simba haitajengwa kwa kumtafuta mchawi kila baada ya kipigo. Yaani jana umefungwa, ndipo hapo unaweza kumtafuta mchawi yenu nani, mara Doumbia, mara Mangungu, mara sijui usajili. Unajua haitajengwa kwa kuabudu majina, yani labda fulani ni fulani, tajiri Mo ana pesa na nini.
Hivyo Simba haitaweza kujengwa wala kugawanyika katika makundi yanayoshindikana. Nani ana ushawishi mkubwa zaidi? Unajua Simba jana imetoka kufungwa, lakini mashabiki sasa kuna wengine watataka Mo Dewji aondoke, wengine watataka Murtaza Mangungu afanye jambo lolote, mara katiba ibadilishwe. Haya ndio mambo ambayo yanaendelea, na kuna mashabiki ambapo wengine hawataki mabadiliko ya katiba, wengine hawataki kitu fulani kitokee. Kwa hivyo basi wajue ni kitu gani ambacho wao wanakitaka. Simba itajengwa kwa umoja, uwajibikaji, ubora na matokeo. Mashabiki, kabla hamjaanza kuipambania Simba, unganeni kwanza, acheni utimu ndani ya ushabiki, jueni mnataka nini, kubalianeni misingi ya msingi, kisha simameni pamoja kuipigania Simba mnayoitaka. Ndiyo, kwa sababu mwisho wa siku Simba akiwindwa na wawindaji wengi huanguka kwa sababu ya kuvurugwa kutoka pande zote, lakini Simba akiwa na mwelekeo mmoja, hata pori zima lazima litamheshimu tu. Unajua, kama Simba akionekana anayumba yumba hivi, hata wanyama wengine ambao huwa wanamuogopa watamchukulia kama Simba ni mgonjwa ama ni mzee. Hivyo basi Simba moja, kauli moja, msimamo mmoja, lengo moja. Hapo ndipo safari ya kuirudisha Simba kwenye heshima yake inaweza kuanza. Mimi ni Steven Kamil na hii ni Spruce Online TV, na hayo ndiyo yalikuwa maoni yangu kuhusiana na Simba na kichapo ambacho waliweza kipata siku ya jana. Wewe kama mdau wa mpira wa miguu, shabiki wa Simba Sport Club, tuandikie maoni yako hapa chini kwenye comment. Je, ni kitu gani ambacho Simba wanatakiwa kifanye ili mradi waweze kurejea katika historia yao ya zamani? Kwa sababu ni miaka na misimu kadhaa Simba hawajafanya kitu kikubwa zaidi katika ligi ya Tanzania, ikiwemo kuchukua ubingwa wa NBC, na kama hivi ni mara tatu nafikiri Dar es Salaam Young Africans wanachukua ngao ya jamii mbele ya macho yao.